Njoo tucheze na wenzetu, tucheze na maharusi wetu. Hey, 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 hey. Aha. Ni usiku wa kumpongeza Pastor Mwanjelwa na kipenzi chake Happy. Bado sijaona, sijaona, sijaona. Aha.
Ndiyo maana tukalekile, ndiyo maana tukalekile.
Ongeza kelele nyingi. Piga kelele. Ni usiku uliotazamia sana. Bado sijasikia sherehe safi. Ongeza vigelegele kwa ajili ya sherehe hii. Hatutaacha kucheza kwa sababu tunafurahia sana.
Ajili ya umati huu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi kuwaona na nina imani kabisa kwamba watu wa Mungu na kanisa la Mungu la mahali hapa mnatupenda na mke wangu. Barikiwe sana. Nishukuru Mungu sana, na kama alivyoongea MC, na nataka nitambulishe. Cha kwanza kabisa namtambulisha mke wangu huyu mzuri, kipenzi changu. Ni kweli ni miaka mingi sana tulikuwa wachumba kwa miaka 30, lakini leo Bwana amependa tuoane. Sema amina kama unanielewa. Barikiwe sana mchumba wangu, leo ndo tunaoana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Cha pili, namshukuru Mungu sana, namtambulisha kwenu best wangu aliyenisimamia jambo hili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba upunge mkono mahali ulipo, upungie umati mkono. Jambo la tatu, nimtambulishe kwenu baba yangu anaendelea kiroho mahali hapa, Dr. na Askofu Ezekiel Mwenda, mahali popote alipo. Haleluya.
Sisi hatuna mambo mengi ya kuzungumza, ila nishukuru kwa ajili ya vijana wangu pamoja na binti yangu kwa kutunza uchumba wao wa miaka 30. Alafu na wadogo zao wamewasindikiza kwa step. Nirudie kwako, jambo hili liwe ufunguo. Ndoa ni jambo la serikali, pia ni jambo la dini. Kutimiza ahadi zote ni jambo la
Mengi sana, lakini nafurahi sana kwa sababu wamefanya jambo ambalo ndio lilitakiwa, kwa sababu wanapewa cheti baada ya kufuzu mtihani. Ni tofauti na mara nyingi tunawapa wanandoa vyeti vya kufaulu wakati bado hawajaanza hata maisha. Na asante Mungu, tuna uhakika na maisha yao Kwa namna walivyoishi. Huyu ndugu bwana alikuwa anapenda sana mikono, lakini Yesu alimbadilisha.
Yaani
Kwa hiyo alimbadilisha vizuri, na nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hapa alipo mama mchungaji, kwani hajawahi kujua kufinywa. Sisi tumeishi nao, tumewalea, hatujawahi kusikia chochote wala hatujawahi kuhangaika nao kwamba alimfinya, alimwambia mbwa, alimwambia nini. Maana wako wapendwa wanaambia kenge wewe, lakini hatukuwahi kusikia kwao. Kwa wamefuzu vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Labda nimpe mama ili na mwenyewe atamke maneno machache, lakini mimi ni furaha yangu imejaa sana kupita kawaida kwa ajili ya jambo hili ambalo limefanyika leo. Mungu awabariki sana sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote kwa jina la Yesu aliye hai. Ni kama tunarudia, tushukuru Baba Askofu pamoja na mama kwa ajili ya kuwapokea watoto wetu hawa. Pia nishukuru kamati na kanisa zima na umati mzima ambao unauona hapa. Kwa kweli moyo wangu umeogopa sana, nilikuwa na hofu kubwa kwa ajili ya wanangu hawa. Namshukuru Mungu kwa ajili yao. Utumishi wao ni mwema na kazi yao ni njema, ndio maana tunaona umati huu. Kwa hiyo kwa kweli moyo una amani. Najua watoto wangu wamefika mahali salama. Amen. Najua kabisa wako hapa ni salama, wako mikononi salama na wanamtumikia Mungu. Barikiwe sana watu wa Iringa. Mungu aendelee kuwapa moyo huo. Mungu awabariki sana.
Nimalizie kidogo sana, nimalizie. Mwanzoni tu watu walishangaa sana. Yuko mzee mmoja aliposikia ndio baba yao kiroho alishangaa sana. Ah, mbona kijana sana? Kwenye ubaba unaweza ukawa mnene sana ukazaliwa na baba akawa mfupi. Unaweza ukawa mrefu sana baba akawa mwembamba sana. Nashukuru Mungu kweli ni wanetu. Tumeanza huduma, nimeitwa kuwa mchungaji, nimeanza kuwa mchungaji nikiwa na miaka 20 na kitu. Kwa hiyo mpaka sasa, lakini hapa nipo ni mtu mzima. Nina wajukuu hawa watatu. Wabarikiwe sana.
Asante. Asante. Naomba mzazi uliyenizaa kabisa njoo usimame hapa.
Makofi kwake tafadhali, mama yetu kipenzi. Asante sana.
Huyu mama ndo aliyenizaa, mimi ni wa kwanza kwake. Amen. Haleluya. Kwa anatunzwa na Jehova, afu wa pili namtunza mimi. Mume wake alishatangulia. Barikiwe na Jehova, mamangu mzuri. Amen. Asante.
Makofi kwa mama tafadhali jamani. Asante sana mama yetu kipenzi.
Asante. Wa pili nipende kuwainua wachungaji wawili waliotoka Kyela. Naomba wasimame pamoja na mama mchungaji mmoja. Simama mahali mlipo. Pungeni mikono. Asante. Yule pale ni rafiki yangu sana wakati natumika Kyela. Simama wewe wa pili hapo. Simama. Huyu mnaweza tu mkiangalia mnaweza mkasema hii damu ni kama huyu ndo aliyenifuata huyu. Pigia Yesu makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Nipende kuwatambulisha dada zangu wazuri. Wasimame wasaidie na vitana. Asante. Asante. Nipende kuwatambulisha watoto wangu niliowazaa kupitia huyu binti niliyekaa naye miaka 30 ndani ya uchumba. Naomba waende hapa waone watu, msimame hapa mwapunge mikono watu. Naomba watoto wangu tusimame. Asante. Asante. Asante.
Asante sana kwa vile walivyojipanga hapa. Huyu ndo bro wao, huyu ndo wa pili, amefuata huyu hapa, kafuata huyu hapa, wa mwisho huyu hapa. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nipende kuwatambulisha wajomba zangu mahali popote walipo, wasimame wapungie mikono makutano haya. Naomba tusimame mahali mlipo. Ehe. Barikiwe sana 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 sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbona wamesimama wawili tu? Mbona hukujasimama? Ulisimama? Nisema nataka kusema kwa sababu unataka suti.
Au mmekusanyika kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana watu wote mliokuwepo mahali hapa kwa ajili yangu. Najua mnanipenda au mnatupenda. Babangu na mamangu, askofu wangu anaye tukumbuka watoto, wanaweza kusimama kupunga mkono kwa sababu baba amewaomba, wamepita mbele, wameeleza. Naomba baba na mama niwasumbue.
Amen. Asante, makofi kwao tafadhali. Asante sana.
Vile vile nipende kuwainua wazazi wangu walionitoa kunipeleka kwenye huduma, wametoka Kyela. Naomba wasimame wawapungie mkono.
Makofi kwao tafadhali. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha mchungaji wangu, rafiki yake na mchungaji Mwanjelwa. Simama Mwakalukwa, punga mkono na kuinua.
Asante Mwakalugwa, Mungu akubariki sana.
Asante. Nisimame, naomba ni wainue mama zangu, mama zangu, mama zangu.
Asante kwa ajili ya kina mama, mama zake bibi harusi.
Amina, amina. Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu.
Mwa.
Amina.
Ndio.
Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu. Mume wangu ni huyu hapa.
Ndio.
Amina. Tumeishi vizuri miaka yote hiyo 30, sijajuta wala sijafikiria chochote wala sijawahi rudi kwetu wala sijawahi sumbuka. Yapo mapito ya kupitia watu wawili, lakini tunavuka, tunasonga mbele tena.
Makofi kwake tafadhali.
Kwa hilo namshukuru Mungu, amenipa mume mzuri,
Asante sana, asante sana.
anamjua Mungu, anamjua Mungu, ana hofu ya Mungu, na tena ni mtumishi wa Mungu. Naongea haya kwenu, nimemhakikisha na nimethibitisha kabisa ni mtumishi wa Mungu. Tunaenda pamoja, hata katika huduma hatujawahi pishana, tunaenda pamoja, tunapanga pamoja, jambo linaenda. Mbarikiwe. Nisimame kwenu kuwatambulisha, kumtambulisha babangu mlezi. Ametuma wawakilishi, naomba wasimame. Babangu mlezi ametuma wawakilishi.
Asante sana, asante sana.
Vile vile napenda niwainue kaka zangu Zangu pamoja, kwa sababu muda umeenda, wasimame wawapungie watu mikono.
Asante sana, asante sana.